Ujamaa nimekutana naye tena leo bwana, nimeambia tafanya juu chini, nitakuwa namtafuta kila baada ya siku mbili huyu mtu, je, nione kweli ana weledi wa vitabu.
Mm.
Huyu hapa bwana Kiwewe.
Mm.
Vipi bwana?
Ah, Mungu ni mwema.
Naona leo nimekukuta unakula ugali, samaki. Hiyo hapa nahisi naona mabanda mabanda mengi hapa.
Hapa nipo bichi Kawe bichi. Soko la bichi la samaki Kawe, soko la samaki.
Soko la samaki.
Mm. Kwa hiyo nipo hapa napiga menyu. Kwa hiyo nimefika hapa napiga menyu baada ya kazi.
Baada ya kazi.
Kazi nyingi, unajua tena.
Mzee wa kushika maandiko.
Bwana, wewe umejuaje?
Sasa bado
Unajua nini kwa wangu? Unashika maandiko, unakula na chakula, mwili unaneemeka.
Ndio.
Ndio maana tumeambiwa kwenye vitabu.
Kula.
Ndege hawana nini?
Ndege wanatafuta, wanakula.
Hawalimi wala Hapo.
Lakini wanakula. Sasa bwana, mimi challenge yangu ile ile bwana. Nikikutana na wewe tu challenge yangu ile ile.
Una jambo DJ hizi kila siku. Niache za mtemo nipumzike.
Challenge langu bwana, Mchaga wa Kishumundu Kiwewe.
Mm.
Mimi challenge yangu ile ile bwana. Sasa leo niko hapa na kitabu kimoja cha Biblia.
Mm. Mm. Mhm.
Kama kawaida yangu nitakutajia maandiko, nataka nitajie haya maandiko yametoka kwenye kitabu gani?
Mm. Yeah.
Tunaanza sasa.
Mm.
Lakini Yesu alipoyasikia maneno hayo yaliyosemwa, alimwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Mm.
Bwana Kiwewe.
Unataka ilo andiko?
Nataka liandiko bwana. Hebu meza tonge kwanza.
Ngoja. Unaona samaki samaki?
Samaki.
Mm. Sasa hiyo ni Marko hiyo.
Marko hiyo.
Hiyo Marko mstari wa 5 hadi wa 36.
Marko 5 mstari wa 36. Ah, wewe jamaa umetisha sana.
Hapa ni jumba la maandiko.
Ndio.
Ni jumba la maandiko. Wewe chochote unachokitaka kuhusu maandiko ya Biblia kwenye vitabu vya dini. Akaniletea ndimu. Tafadhali.
Ndo ni mzote hizo.
Ndimu ni unajua vichachuo. Hivi vinaitwa vichachuo. Na vichachuo unachachuia.
Chachuo hivi.
Umeona? Umeelewa mzangu?
Nimeelewa sana.
Hiyo Marko ngapi? Hebu rudia.
Marko 5:36.
Mhm. Mstari wa hiyo hapo.
36. Inasema hivi, ngoja nirudie sasa.
Inasemaje? Rudia kwanza.
Lakini Yesu alipoyasikia maneno hayo yaliyosemwa, alimwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Mm. Mm. Marko 5 mstari wa 36 hiyo.
36.
Tuishi humo. Tuishi kwenye neno.
Tuishi humo leo. Jamani leo tuishi.
Mimi nipo hapa bichi.